Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tunakutana tena katika kipindi chetu cha An-Nidaat minas Sunna. Umeona, tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya swala zima la faida tulizozitoa ndani ya hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha ya aliyokuwa akisimulia kuhusiana na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza masala yanayoambatana na kimaisha, vile ambavyo Mtume s.a.w alivyokuwa akiishi na wake zake. Tukazungumza pia katika hadithi pia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoimarisha mapenzi. Nikajaribu tena pia kugusia juu ya matatizo mengine ambayo huenda inaweza kuwa ni sababu ya hizo khilafat, kwamba ni mwanaume anatakiwa awe ni mwepesi wa kusamehe na kufanya subra, hasa katika pale ambapo anapoudhiwa na mama watoto wake, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana na ubavu wa wanaume. Na isitoshe kwamba Mtume s.a.w kahusia kwamba mwanamke umeona ni kama vile ubavu uliojikunja, ukiunyosha kwa nguvu utakuja kuuvunja. Sasa solution na tiba ya matatizo kama haya, pengine pindi inapotokea matatizo kama haya, mtu unatakiwa kwanza kabisa uwe na subra, umvumilie mke wako, na pia mke naye pia anatakiwa amvumilie mumewe, kwa sababu ni kote kote mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kuna tokea saa zingine mwanaume ndio mwenye makosa, umeona, unatakiwa wewe mwanaume ukiri yale makosa, muombe msamaha mkeo. Na pia saa zingine mwanamke ndio mwenye makosa, unatakiwa wewe mwanamke umuombe msamaha mumeo ili maisha yaende vizuri. Na kisha kitu kingine pia jamani, muwe mnaficha matatizo yenu kiasi kwamba hata mtoto mnakaa naye na pia asijue kinachoendelea baina ya mama na baba, kwa sababu mtoto anapojua kinachoendelea baina ya mama na baba, basi kunatokea tashtitu dhihn, yani akili yake inagawika sehemu mbili, ima ampende mama amchukie baba, ama ampende baba amchukie mama. Na hilo ni tatizo ambalo watu wengi sana katika maisha wameghafilika nalo. Kwa hiyo yanapotokea khilafat, matatizo, unatakiwa uwe ni msiri, na mama pia uwe msiri, usiende kuongea na mabinti zako, na wewe baba usiende kuongea na vijana wako, zaidi kuwa ni matatizo ambayo baina yako wewe na baina ya mke wako. Na kitu kingine ambacho kinachosababisha mwanaume na mwanamke wakawa kama vile hivyo walivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yetu Aisha ni kuhusiana ni vile ambavyo ni kama, yani sababu ili mtu ufaidike uwe kama vile alivyokuwa Mtume na Aisha, ni kama vile ambavyo Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Umeona, ni kauli ambayo ni mashuhuri sana, maarufu, kwamba unavyomlea mtoto basi vile anakuwa hivyo hivyo. Ukimlea katika njia za kujitahidi katika masomo basi atakuwa ni mujtahid. Ukimlea katika masala kwamba awe jambazi atakuwa jambazi. Ukimlea awe ni mvivu atakuwa mvivu. Umeona? Kwa hiyo vile utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa. Na pia kauli nyingine ya Waswahili wanasema samaki umkunje bado akiwa ni mbichi. Umeona? Basi jitahidi sana kwamba samaki yule anapokauka ukamkunja anavunjika. Umeona? Samaki unavyomkunja akiwa amekauka anavunjika, lakini akiwa mbichi basi ni vyepesi sana kumkunja. Na pia ni vile vile sawa sawa tunasema mti kwamba ukunje mti pia bado kingali mdogo. Mti unapokuwa ukiwa ni mkubwa huwezi tena kuukunja ama huwezi tena kuukata. Ndugu zangu katika imani, kwa nini natoa mifano kama hiyo? Nataka kukubainishia na kukuweka wazi zaidi kwamba Miongoni mwa matatizo khilafat azawjia, hasa katika masala ya ndani ya romance, masala ambayo ni masala ya tendo la ndoa, masala ya mapenzi, masala ya kuhurumiana, masala ya kupendana zaidi na zaidi. Hayo pia miongoni mwa sababu zake kubwa ni mtu kuanza mwanzo. Yani usitegemee kwamba baada ya kuoana Mnakaa pengine miaka 20, miaka 30, yani hamna muda wa kukaa wawili katika chumbani mkazungumza, au mchukui mke wako pengine ukampeleka katika istiraha, pengine shati, umeona, ukampeleka beach. Katika kuna beach zingine za Kiislamu hazina mafasi, hazina uchafu, hazina ni sehemu ambazo ni muhtaram, zimeandaliwa hasa katika nchi zetu za nchi nyingi za Kiislamu zinawekwa, kuna sehemu za istirahati ambazo ni za kifamilia, unaona, unampeleka mke wako sehemu zile, mwakaa mwazungumza, ama mwanzisha safari ya ghafla tu, bwana nataka kesho tusafiri twende sehemu fulani kwa ajili ya kuanzisha, yani ya kurenew, umeona, yale mapenzi yenu. Kama vitu hivyo hukuvifanya mwanzo, basi ujue usifikirie kabisa baada ya miaka 10 20 kwamba utaweza kufanikiwa kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kufanikiwa iwapo kama utamtatia azma na mkarudi tena kuwa katika kukumbushana ile future, ile last time, yale, yani mambo yale yaliyokuwa tayari yameshatokea. Ndugu yangu katika imani, jaribu kuwa ni mtu mbunifu. Wewe mwanaume kuwa mbunifu katika mapenzi, na wewe mwanamke kuwa pia ni mbunifu katika mapenzi, kwa sababu ni vitu ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam kavielezea, kavihamasisha. Yani ukiangalia hadithi ya Aisha iliyopita, yani unakuta kabisa viko wazi wazi. Kwa hiyo ni kujitahidi kwamba yule mke wako unapokuwa umemuoa, basi jitahidi vitu vingine vya ndani avizoee. Yani wewe uvizoee na yeye avizoee, mvione vya kawaida, ili vinapotokea baada ya pengine maradhi pengine mtu akaugua mmoja katika wawili, umeona inakuwa ni ugumu sana kutabik haya tuliyoyaona kwa Aisha, kwa sababu mtu pengine hajazoea. Labda nitoe mfano mdogo huyu, lakini samanini kidogo, lakini ni vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe wazi. Swala la mwanaume na mwanamke kuoga pamoja, yani ni swala ambalo watu wengi wanaliona ni zito sana, kwamba mimi siwezi kwenda kuoga na mume wangu, ama mke mwenyewe anasema siwezi kwenda kuoga na siwezi, yani mke anasema, mume anasema siwezi kuoga na mke wangu, mke anasema siwezi kuoga na mume wangu. Yani vitu kama hivyo ukiviangalia unakuta ni vitu ambavyo ni rahisi, tena vinaimarisha mapenzi zaidi kabisa, umeona, na pia vinaweka kwamba ni akiba ya baadaye iwapo kama mmoja katika wale atapata maradhi. Kuna maradhi mengi, Mwenyezi Mungu awastiri Waislamu, atustiri sote na Waislamu wote. Ndugu zangu, kuna maradhi kama ya kupooza, mwanaume hawezi chochote ama mwanamke hawezi chochote, lakini hamkuzoeana kwenda kuogeshana, tayari mnaanza tena kasheshe nyingine ya kuleta pengine ndugu wa mwanaume, ndugu wa mwanamke, na wakati ni vitu ambavyo mnaweza mkavimaliza wenyewe wawili, kwa sababu hamkuzoea. Maal asaf, hamkuzoea kuoga mwanaume na mwanamke pamoja. Lakini ukiangalia hadithi za Mtume, ukisoma Bulughul Maram, unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoga na wake zake, wakina Aisha, alikuwa anaoga na Aisha, wanazoa maji kwenye sahani moja, kwenye beseni moja. Mpaka Aisha anasema, ya Rasulullah, basi zoa polepole usije kumaliza maji. Haya yote ni mambo ambayo yanaambatana na masala ya kimaisha, ni namna gani mtaweza kuhuisha mapenzi. Swala la kuoga pamoja ni mgogoro mkubwa. Yani mwanamke yuko tayari aachwe kuliko ni kwenda yeye na mume wake wakavaa nguo za ndani wakaoga pamoja, huyu akamsugua mwingine na huyu akamsugua mwingine, sehemu penye uchafu, sehemu kuna hivi, wakapakana sabuni wakaoga vizuri, alhamdulillah, halali kabisa. Alafu mwanaume huyo huyo waweza kumkuta hataki kuoga na mke wake, au mwanamke huyo hataki kuoga na mume wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapa mtihani, pengine huyo mwanaume ana kijihawara chake huko, ana kijijumba kidogo, wanaoga pamoja. Si fitina hiyo ndugu zangu, mtihani huo. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kurenew, za kufanya mapenzi yetu yawe mapya. Tusiridhike kukaa hivyo hivyo. Hiyo ni moja tu katika mambo mengi. Haya, swala la kukatana kucha, pengine kucha za vidoleni hizi na zingine za miguuni, eti mwanamke anaona ni mzigo kumkata kucha mume wake. Hilo tu mambo ambayo sisi tunaona ni madogo, mtu kama umeyazoea unaona ni kitu cha kawaida tu, lakini kuna mwingine anaona ni mzigo mzito, hawezi. Sasa ukimuuliza kwa nini huwezi, maana sijazoea. Kumbe akisema sijazoea, unafahamu ya kwamba kumbe samaki umkunje akiwa mbichi. Sasa hii ni message kwako wewe ndugu yangu, jitahidi sana, usiridhike, usikubali udhuru wowote wa mke wako kwamba mimi sijui niko hivyo, twende tukaoge. Mimi kama hatuogi pamoja, mimi pia sikogi. Basi Tukae miaka 50 si nitaoga mpaka twende tuoge pamoja. Wallahi wewe usije kunipigia simu tu, lakini utaona mambo yatakavyokwenda. Kuna vitu ndani ya moyo vinaondoka, mifundo mifundo inakwisha, kwenda kuoga tu. Haya, kuna wengine nao pengine mtu anambia nikate kucha, kucha zangu zimekuwa ndefu. Maana Muislamu hatakiwi kuwa na vijikucha virefu vya hivi. Maana kuna wengine pia amefuga kucha, hata unajiuliza kucha pia nazo za nini? Lakini Mtume sasa amesema vitu vitano ni katika fitra, akataja kucha. Kucha inatakiwa uzikate baada ya kama wiki mbili, wiki moja na nusu, kulingana na vile zinavyokuwa. Haya, mtu anamwambia mkeo ama mkeo anamwambia mumeo nikate kucha, anamwambia bwana mimi sina muda bwana. Sina, mimi na kazi zangu bwana, usiniambie. Hapana shekhe, mwanaume unapokuwa nyumbani unatakiwa uwe mtoto mdogo. Tena uwe mtoto mdogo, tena uwe ni mtu ambaye ni kama vile mtu wa maslahia, mtu wa maigizo. Wamfurahisha mtoto wako, wamfurahisha mkeo, wamfurahisha hivyo. Yani uwe ni mtu sio basi ukiwa nyumbani basi maneno naam, hapana sina muda. Lakini ukitoka mwenyewe wajifanya kufurahi furahi na watu, watu wanakujua kwamba jamaa bwana mashallah mcheshi. Kumbe ukifika nyumbani kwa simba watu wote wanakimbia chini ya kitanda. Jamani, sio maisha hayo ndugu zangu, wallahi sio maisha. Tumuogope Allah. Haya, tuache hilo la kucha. Kunyoana nywele, kuna nywele za sehemu za siri, kuna nywele za juu. Pia mtu pia ana tabu pia. Maana mimi nakufundisha ndugu zangu, na kuelimisha na kukumbusha kwamba ni vitu muhimu katika maisha ya wapendanao, maisha ya ndoa, lakini sio maisha ambayo maisha ya kishetani. Nywele zako zimekuwa kubwa, mwambie mama watoto, bwana nywele zangu unajua zishakuwa kubwa, kwa hiyo haya nataka uninyoe. Hivyo. Haya, mwanamke anataka kufumuliwa nywele, pengine kafumwa mabutu, unajua mabutu, yani zile nywele za mapembe za hivi, anataka kufumuliwa, basi mwambie mke wangu mimi nitakufumulia hizo nywele. Haya, mkishakula wenyewe tayari mwafanye mwafumua na nywele. Yaani ni vitu ambavyo ndugu zangu vinahuisha mapenzi. Matokeo yake mmoja katika wale atakapoumwa atakuwa anafanyiwa kama hivi Aisha alivyomfanyia Mtume alayhi salatu wasalam. Wewe unafikiria ushujaa huu umeanza leo? Ulianza ile siku alivyoumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? La, vimeanza mbali huko. Haya ni katika matunda ya kuitengeneza ndoa yako ikawa kila siku inaonekana mpya. Unapotoka tu mara moja, mara wapigiwa simu, mume wangu uko wapi? Haya, mke anapotoka mara unasikia kama vile moyo unawaka moto, jamani hili barafu la moyo wangu kama halijafika mimi nitakufa. Wakaa siku mbili tatu kama hujasikia sauti yake na ndio uko mbali. Mwenyezi Mungu atustiri, azihifadhi familia zetu. Kama sisi tuko huku Masia huko, unakaa mwenyewe roho pia ya waka moto, jamani mama fulani nitamkuta salama. Hayo ndio mapenzi ndugu zangu katika imani. Sasa yote haya hayapatikani isipokuwa uwe mpaka zile siku za mwanzo zile. Na ndio maana kuna zile wanaita wenyewe ni shahrul asal, honeymoon. Unamaliza kila kitu. Hakikisha vyote, kazi zote mwanamke amezijua, anaziweza. Tena usimpe udhuru wowote. Na wewe mwanamke hakikisha mume wako pia vyote unavyotaka wewe wanakufanyia ameviweza. Mwezi mmoja ni semina kubwa ili uweze kupata kama haya aliyoyapata mama yetu Aisha. Ikiwa umeelewa haya, twende sasa kwenye nukta nyingine. Usisahau kuwa tuko tunazungumzia masala ya kupiga mswaki. Tumezungumza hadithi ya kwanza, tukazungumza hadithi ya pili inayoonyesha kwamba Mtume mpaka maisha yake ya mwisho anaondoka katika dunia pia alikuwa anataka mswaki. Inavyoonyesha kwamba mswaki, ndugu yangu katika imani, una umuhimu mkubwa. Ewe ndugu yangu katika imani, kupiga mswaki kuna faida nyingi sana. Mtu anapopiga mswaki ana faida nyingi, lakini kabla sijazungumzia faida hizo nizungumzie namna za miswaki. Miswaki ndugu zangu imegawanyika tofauti tofauti. Tukianza na mswaki asili ambayo ndio mswaki wa kisunna wenyewe tunaweza kusema shajaratul arak, ni mti fulani ambao unafahamika, unaitwa jina mswaki, wafahamika hata katika mikoa yetu ya kama ya Tanzania, mfano kama Kilimanjaro. Unaona Kilimanjaro kuna sehemu inaota hiyo miti.
Na mashallah tabarakallah, tuseme katika takriban yani sehemu nyingi mti huo unajulikana kwa jina la mswaki. Huo ndugu yangu katika imani ni namba moja, yani ni mswaki ambao namba moja, kwa sababu ndio miswaki ilikuwa ikitumika wakati ule. Haya, tunakuja tena katika miswaki yetu ya kisasa ambayo ni brush. Kuna miswaki ya namna hiyo, lakini ule mswaki wa haraka wa kwanza wa asili ndio una thawabu nyingi kutumia. Nisiseme hivyo kwamba naupigia debe, lakini ndio ambao mara nyingi sana Mtume s.a.w. alikuwa akipenda kutumia shajaratu arak. Alafu katika mikoa mingine kama ya Kigoma huko na baadhi ya sehemu kuna miti mingine ambayo pia wakati tunakuwa tulikuwa tukiwaona wazazi wetu wakiikata, kama tunakwenda shamba wanaikata ile miti alafu wanatengenezea mswaki, mwenye mama anaswakia wakati anaenda zake shamba. Hiyo pia ni miswaki na wala haina tatizo. Miswaki ya brush pia haina tatizo. Kwa hiyo hiyo ndio miswaki tunakusudia. Halafu baadaye kuna kitu kingine ambacho kinaitwa maajinul asnan, dawa za ile miswaki, ambayo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuja sasa. Zamani ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu hasa wakati wa Mtume s.a.w. na nini vitu hivi viko. Lakini sasa pia havina tatizo, tumia vile utakavyotaka, lakini ukipata shajaratu arak ni bora zaidi. Nadhani mpaka hapo umenifahamu. Sasa kama umenifahamu hapo, uje sasa turudi katika faida za mswaki. Ndugu yangu katika imani, kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kakihamasisha basi faida zake ni kubwa, na kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akakihofisha basi hasara zake pia ni kubwa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kufanya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na atuepushe na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza. Sasa faida ambazo zinazopatikana katika mswaki, katika kupiga mswaki ni faida nyingi sana sana tena sana, na utaweza kushangaa kwa sababu mbona ni jambo la kawaida tu, na haswa mimi nimekusudia kukuletea hiyo fikra ili ujue kwamba haya mambo ambayo tunaona kama ni mambo ya kawaida, kumbe ndiyo yanaweza yakawa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Jambo la kwanza miongoni mwa faida za kupiga mswaki, mardhatun lirabbi, kwamba mtu anapopiga mswaki basi ni moja katika vitu vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sasa ni mwanadamu gani asiyependa kuridhishwa na Allah? Mtu anapopiga mswaki basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Ni moja katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda na kuviridhia. Sasa unaporidhiwa na Mwenyezi Mungu, wajua unapata nini? Wapata thawabu nyingi, na mwisho wa thawabu zote huenda kuingia peponi. Mwenyezi Mungu anasema radhiyallahu anhum waradhu anhu. Mwenyezi Mungu aliwaridhia na wao wakamridhia Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Sasa unapokuwa unapiga mswaki, ndugu yangu katika imani, basi ujue jambo la kwanza kabisa katika faida zake, kwanza unakuwa mardhatun lirabbi, unakuwa unapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili ndugu zangu katika imani, baada ya kujua hiyo, kwa sababu hilo ndio muhimu unapokuwa unafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia, ni moja katika ibada. Kama tulivyokuwa tulizungumza katika harakati zilizopita, tukasema al-ibada ism jami'un, ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah, kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, min al-aqwali, miongoni mwa maneno, wal af'ali, na vitendo, adh-dhahira, vya wazi, wal batina, na vya ndani. Sasa unapokuwa unapiga mswaki, umeuzoea mswaki, umeona ni moja katika vitu ambavyo vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unavyomridhisha Mwenyezi Mungu tayari hiyo ni ibada. Faida ya pili ndugu yangu katika imani ni mutahhiratu lilfam, kwamba faida ya pili, mswaki unasababisha mdomo kuwa salama na safi, yani unatoharisha mdomo. Na swala la kutoharisha mdomo ndugu zangu katika imani ni swala muhimu sana, kwa sababu unapoacha kusafisha mdomo, na mdomo ndio sehemu kubwa ambayo inaingia vyakula katika tumbo ili vienee katika damu, huenda vikaleta matatizo yale mabaki yanapoteremka katika tumbo, ima kukusababishia wewe maradhi ya tumbo, umeona, au kukusababishia wewe baadhi ya mengi tu ambayo yanaweza kukupata, kama tutakavyokuja kueleza katika darasa yetu hii. Baada ya hapo, faida ya tatu ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kupiga mswaki kwamba annahu min sunani lwudhu, kwamba ni moja katika suna za udhu.
Sasa labda nikukumbushe katika hadhara yetu ya kwanza kabisa tulivyozungumza masala ya ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, kwamba ni tafsiri ya sunna. Wanachuoni wanakusudia kama hiki kipengele kwamba ni katika sunna za udhu, bi maana ukifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi. Sasa ukiangalia sunna za udhu ni katika furuu alfiqhiyya, ni katika matawi ya fiqhi, lakini sio katika usulu dinia kama usulu fiqh, usulu tafsir, usulu din, sio katika usuli, ni katika furuu. Tena furuu zenyewe alfiqhiyya ndio inatumika sunna kama vile ile taarifu ambayo amekwenda hasa imamu wetu Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kuwa kwamba kupiga mswaki ni moja katika sunna za udhu, umeona imefanya kwamba iwe ni moja katika vitu ambavyo ni vya faida katika swala zima la kupiga mswaki. Jambo la nne, yahfadhu asnanaka min aljarathim. Kupiga mswaki ndugu yangu katika imani, yani tendo hilo linahifadhi meno yako kutokana na vijidudu. Subhanallah, katika zama zetu za sasa Mwenyezi Mungu atustiri na atuepushe na maradhi, atuepushe na maradhi na atukinge na kila aina ya baya wote Waislamu, kwamba ni zama ambazo watu wengi wanalalamika na tatizo la maradhi ya meno. Kwa hiyo meno yanangolewa, meno yanafanywa hivi. Kwa hiyo miongoni mwa tiba zinazofanya kwamba meno yako yawe salama, meno yako yahifadhike na vijidudu ambavyo vinaweza vikakuathiri wewe, ni swala zima la kupiga mswaki. Kupiga mswaki ndugu yangu katika imani kunaepusha unaona maradhi kupatwa na vijidudu ambavyo vinaweza vikasababisha meno yako kung'oka. Faida ya tano ndugu zangu katika imani ni ile ambayo anasema kwamba yaftahu qalbu zawjatika au zawji inda alqibla. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda sana alikuwa akiwabusu wake zake. Kila anapotoka mwenyewe anakwenda anabusu, anapenda sana kuwabusu wake zake. Na hiyo pia ni moja katika vitu vinavyohuisha mapenzi. Tujitahidi sana kuwa tunawabusu wake zetu na sisi. Yaani unapotawadha mwenyewe utakwenda zako msikitini, basi nenda kwa mama watoto, mwambie mama watoto, mimi natoka naenda msikitini kuswali, kwa hiyo tuonane inshallah Mwenyezi Mungu akipenda baada kama ya saa moja na nini. Basi unampiga busu lako pale, basi mambo yanakwisha. Mama watoto nabaki ametulia kabisa. Jamani, ni raha ama vipi? Ni furaha Sheikh, kwa sababu maisha ya ndoa hayo ambayo watu wengi wanakimbia, wewe Mwenyezi Mungu akakuneemesha akakupatia mke wa halali kabisa. Kila unachokifanya wewe ni thawabu tu. Kila unachokifanya kwa mke wako ni thawabu tu, eh? Akikaa vibaya ukiangalia huko, wapata thawabu. Haya, wataka nini tena? Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuwapenda wake zetu. Kwa hiyo kupiga mswaki ni moja katika vitu vinavyoufungua moyo kukubali lile busu la mke wako au busu la mume wako. Maana tutazungumzia kama anayepiga busu ni mwanaume, basi bila shaka atakuwa anampiga busu mke wake. Na kama anayepiga busu ni mwanamke, bila shaka atakuwa anampiga mume wake. Na wala si zile busu za vichochoroni na usiku na usiku wa giza, au zile busu za kukimbizana mjomba wake huyo, mama yake huyo. Zote ni laana hizi ndugu zangu, hazina faida yoyote. Lakini chukua mke wako mwenyewe, muoe, mashallah, muoe, toa mahari, muona, muweke ndani, haya fanya yote unayotaka wewe, ni ibada tu. Ndugu yangu katika imani, kupiga mswaki kuna ufungua moyo. Ule moyo kufungua kwake ili uweze kukubali lile busu. Kwa sababu unapokwenda kupiga busu alafu ukawa mdomo wako unanuka, lakini sema hivyo unatoa harufu mbaya, mtu mwenyewe kuipiga busu kwanza hatapumua, atafanya hivi, alafu lile busu ndio jamaa anapiga busu. Kwa hiyo inakuwa yani hakuna faida kwa kweli. Kwa hiyo kupiga mswaki kunafanya kwanza meno masafi, mdomo mashallah unanukia. Halafu sasa lile busu linapotoka linatoka katika sehemu ambayo munasib na linakwenda sehemu ambayo munasib. Mwenyewe utajua mwenyewe ile busu utalipiga wapi. Utaka kupiga kwenye shingo, huku mgongoni mwenyewe, mwenyewe tutataka ile busu za hapa, kwenye paja, kwenye bapa la uso, unamtwanga moja hapo, alafu nenda zako msikitini.
Alafu kirudi unakuta mashallah kila kitu kiko sawa. Na hapo pia kuna mawqif ambayo pia natakiwa tukumbushane ndugu zangu, kwa wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu awaongoze kawapa mtihani wa kuvuta sigara. Vinywa vyao ndugu zangu, kwa kweli naombeni radhi, lakini pia nakuhusia ndugu yangu katika imani, uache kuvuta sigara, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoambatana na tatizo hilo, na pia wale wenyewe wanaotengeneza hiyo sigara wanakufahamisha kwamba ni hatari kwa afya yako. Alafu na baadhi ya vitu ambavyo vinavyoambatana na hiyo sigara, subhanallah, mtu anayevuta sigara akinyeshewa na mvua, basi mwili wake mzima unatoa harufu mbaya, kitu ambacho kinamkera mwanamke hata kama hawezi kusema, kwa sababu hana right ya kusema. Na mwanamke kutokuwa na right ya kusema ni kulingana na vile wewe mwenyewe mnavyoishi. Lakini mwanamke unatakiwa umpe uhuru na yeye awe na right ya kusema, kukuambia, kukushauri, kwa sababu sio kwamba kila siku atakuwa anakushauri kitu kibaya, bali bila aksi kwamba wale ni wanawake ambao kuna wanawake ambao wana fikra nzuri za maendeleo ambazo zinaweza zikakufaa. Sasa unapokuwa wewe pengine labda harufu yako sio nzuri, yani kunatoka katika mwili wako harufu ya sigara, harufu ya nini, kunapatikana pia vitu katika nufra katika moyo wa mwanamke, hapendi kukaa na wewe. Na ndio maana unakuta Mtume swalla salama nusu ya mali yake yote alikuwa akinunua marashi, mafuta mazuri, perfume, udi mzuri. Na hapa tunakumbusha mambo ya kijamii ndugu zangu. Na huyu ndio Mtume, ndio maana tukasema ni daatu mina sunna. Mtume nusu ya mali yake yote alikuwa anamaliza kununua marashi, anajipuliza. Mtume anatoka harufu nzuri, kutoka harufu nzuri kila mmoja anataka akae na wewe. Unatoka uturi mzuri, unatoka unanukia vibaya, unanukia moshi, unanukia sigara. Jamani, tujitahidi sana tuache vitu kama hivi, kwa sababu sio vitu ambavyo vina kheri. Mtu anakaa basi basi tena ndio hivyo, hana namna ya kufanya. Kwa haya machache ndugu zangu, tusimame hapa, tutaendelea kuzungumzia faida za kupiga mswaki mpaka pale atakapotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitishe haya tuliyozungumza katika nyoyo zetu tuweze kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.